Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Sasa kuna foleni, pasipoti mpya na viwango vya kimataifa vilivyopendekezwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalo simamia usafiri wa anga. ICAO, ICAO, ICAO.
Idara ya uhamiaji imejipanga kutekeleza mradi wa uhamiaji mtandao e-Immigration ili kutoa huduma bora na kwa wakati. Uhamiaji mtandao ni muunganiko wa mifumo mbalimbali ambayo imesanifiwa na kusanifika. Kazi yake kwa pamoja ni kutoa taarifa kwa watumiaji wa huduma za kiuhamiaji. Lengo kuu la mradi wa uhamiaji mtandao kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, kudhibiti ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, kuimarisha utoaji wa huduma za kiuhamiaji kwa Watanzania na raia wa kigeni. Aidha, mfumo wa uhamiaji mtandao utawezesha idara ya uhamiaji kutoa visa kielektroniki e-visa. Itasaidia kukuza utalii, maana watalii watawasilisha maombi yao ya visa kwa njia ya mtandao. Kusimamia masuala ya mipaka kielektroniki e-border management, utoaji wa vibali vya ukazi vya kielektroniki e-residence permit, itakayohamasisha na kuvutia wawekezaji na kuongeza uwekezaji nchini. Utoaji wa pasipoti kielektroniki e-passport.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Pasipoti hii ya kielektroniki imesheheni sifa zifuatazo: ni pasipoti ya kisasa zaidi, ina kifaa maalum microchip kwa ajili ya utunzaji wa taarifa za umiliki, hivyo basi kuondoa urasimu wa ufuatiliaji wa kumbukumbu za umiliki pale anapohitaji huduma nyingine. Ni salama, ni ngumu zaidi kuibiwa na kutumiwa na mtu mwingine. Pasipoti hii ina viwango vilivyopendekezwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usafiri wa anga ICAO. Pasipoti hii pia ina uwezo wa kutunza kumbukumbu za kibaiolojia. Aidha, pasipoti hii ya Tanzania ya kielektroniki ina muonekano unaofanana na pasipoti za nchi wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na faida zake ni nyingi. Utambulisho wa pamoja wa wana wa Afrika Mashariki wanapokuwa nje ya nchi zao, hivyo kurahisisha kupata msaada wa huduma za kikonsula. Raia wa nchi wanachama kutambuana wanapokuwa nje ya nchi, hivyo kujenga umoja wa kikanda kwa ngazi ya raia.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Uhamiaji mtandao,
E-passport mpango mzima.
pasipoti za kielektroniki.
E-passport mpango mzima.
Sasa kuna foleni, pasipoti mpya na viwango vya kimataifa vilivyopendekezwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalo simamia usafiri wa anga.